Ni moto kwelikweli, mambo yanazidi kuwa moto. Mashabiki wa ZUCHU bwana wamekuja kuibuka na maneno baada ya DIAMOND kumposti mpenzi mpya ambaye yuko naye, yani huyu ni demu mpya kabisa wa DIAMOND. Diamond Platnumz bwana, baada ya ZUCHU kutangaza kwamba yeye na DIAMOND wameachana na sasa hivi yuko katika heka heka za kufuatilia swala la taraka, DIAMOND naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mfupi tu ulivyopita akaposti chuma kipya na akaposti mrembo mmoja mzuri kabisa katika Insta story yake, ambapo jambo hilo limepelekea wadau kuhisi kwamba baada ya ZUCHU kutangaza kuachana na DIAMOND, DIAMOND ameamua kumjibu kwamba tayari amesha move on, yuko na mpenzi mpya. Sasa mashabiki wa ZUCHU bwana wamekuja na maneno huko mtandaoni sio kawaida.
Watoto pombe pombe watoto. Jamani, ndugu zangu, mambo ni penengu penengu. Oh. Pamoja na ZUCHU kusema ameachika, lakini tumekuja kuona Nasibu Abduli akipenenguka kumuonyesha mwanamke mwingine chombo. Sio mwanamke tu bali chombo kakiposti kwenye status yake ya Insta. Jamani, nipo nakula kiasi kwamba ndugu zangu nataka mpenenguke na habari kwa wakati mwafaka. Nikasema nisiwacheleweshe. Inavyosemekana ni kwamba DIAMOND baada ya kumpa mimba mwenzie akaona sio mbaya atuonyeshe chombo kingine kipya, ndo kawaida yake. Zari alijaribu kuvumilia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, kona we akaacha ndala. Sasa kama mnavyomjua, akitia mimba moja mwenye penengo, akifanya hivi penengo penengo. Nikamwambia everybody, memwona Hamisa, memwona Tanasha, bado mambo ni penengo penengo. Mimi nimewambia hivi, hakuna mwanamke mwenye akili utakubali mwanaume wako akuwekee kiki drama kwenye ndoa ambayo Mungu amewabariki. Hiyo ni never forever. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kula nahitaji, kuwapa maneno nahitaji. Mambo ni penengo penengo. Inavyosemekana kwamba ya taimu hii hata kama ni kiki ina ukweli wake. Mambo yanapenenguka ndani yake. Toka ZUCHU kapata mimba, DIAMOND jana alikuwa huru, anapenenguka na huyu. Mwisho wa siku katuonyesha mambo hapa. Jamani, tukutane comment section everybody. Mambo.
Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anaye trend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile DIAMOND Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba ZUCHU hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na ZUCHU bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na DIAMOND. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na Kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana ZUCHU ambaye ndiye mke wa DIAMOND hatujamwona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana, siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati DIAMOND anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59, bwana, sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize DIAMOND kwamba mbona hatumuoni mama hatumuoni mkeo ZUCHU, umekuja mwenyewe, ZUCHU hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba ZUCHU ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba ZUCHU ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya ZUCHU kutokumwona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale DIAMOND alikuwa amezungukwa na maex wake wote, karibuni wote tunaweza kusema hivyo, hususan wale ambao wako ndani ya nchi na ambao hawana ugomvi wowote na DIAMOND. Unajua bwana, sometime DIAMOND huwaga na tabia tu ya kumove on bila kuwepo na ugomvi. Kwa hiyo maex wanakuwa ni wengi na wengi wao wanakuwa hana ugomvi nao. Kwa hiyo hata kama ukiwa kuna jambo anaweza akawaalika na wakaja. So hilo ndilo tuloliona bwana katika pati ile ya DIAMOND platnumz, katika pati ya Mama Dangote, ambapo DIAMOND bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba amezungukwa na maex wake karibuni wote, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Sasa basi, kama unavyojua DIAMOND akishakuwa akiwa sehemu moja na maex wake lazima madrama yatakuwepo. Lakini pia kama unavyojua DIAMOND bwana ni anapenda wadada na pia vile vile wadada bwana ndo kipenzi chao. Hivyo basi katika ile party bwana tukamwona DIAMOND akiwa anawanyanyua wadada mbalimbali anacheza nao. Kwa mfano, moja kati ya video ambazo zimeenda viral, kuna mdada ambaye Baba Levo alimuita pale kwa ajili ya kwenda kumtunza Mama Dangote, yule dada na bonge moja la shepu. DIAMOND akawa anafurahi kweli kweli kumuona. Hiyo video ilienda viral kwa mtandaoni kwamba DIAMOND bwana anaweza karuka na huyo binti. Lakini pia vile vile tukamwona DIAMOND akiwa ameenda kumnyanyua Nana Dolls. Umeona bwana mrembo mwingine huyo mjini anasumbua kweli kweli. DIAMOND tukamwona ameleta ukaribu na Nana Dolls wakiwa wanacheza pamoja, wanazungumza mawili matatu. Pia vile vile hiyo video imeenda viral. DIAMOND tumemwona akiwa yuko na Nai Official karibu kabisa Bennett na Nai. Umeona bwana, jambo ambalo pia limefanya hiyo video nayo pia ikaenda viral. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba DIAMOND platnumz tukamwona na mwanadada anaitwa Officialini, naye pia alialikwa katika ile shughuli, jambo ambalo linafahamika kwamba Officialini pia ni moja kati ya maex wa DIAMOND platnumz, pia hiyo ikaenda viral. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile jambo lingine ambalo limepelekea hii issue ikaenda viral huko mtandaoni ni kwamba kuna yule bidada ambaye alishawahi kufanya video mbili na DIAMOND platnumz, bidada ambaye tumemwona katika video kama vile Yatapita. Bidada yule bwana ameonekana tena na DIAMOND kwa mara nyingine katika ile party pia alikuwepo na alikuwa amekaa upande wa familia kabisa kule VIP, jambo ambalo pia likaanza kuibua rumors kwamba bwana vipi, mbona binti amewekwa kule VIP wakati hawa dada wengine wamewekwa upande huu kwa kawaida, kuna nini kinaendelea? Na pia vile vile tunafahamu kwamba kumekuwa na ukaribu au kumekuwa na rumors zikiwa zinaendelea huko mtandaoni kwamba DIAMOND bwana anamkubali sana huyo binti, umeona bwana, ndio maana amefanya naye video nyingi kuliko wadada wengine. Hiyo pia ikaenda viral. Sasa baada ya matukio yote ambayo yameendelea huko katika ile party bwana, kama ulivyoona hapa Trend TV tumekuletea, ni kwamba ZUCHU bwana wala hajapoteza time. Ni kwamba tulivyorudi tu mtandaoni siku iliyofuata bwana, tukakutana na ujumbe mrefu kabisa kutoka kwake bibie ZUCHU. Na hii bwana, kidogo kwa muda mrefu kidogo ZUCHU alikuwa kama vile amewapumzisha wadau, maana aliachaga kabisa haya mambo ya kupaniki akimwona DIAMOND yuko close na watoto wa kike, lakini this time around naona mambo yamemfikia Shingoni. Zuchu bwana ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hello my GPG. BG, hii GPG unaweza kuwa unajiuliza kwamba Zuchu amesema hello my GPG anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba hello my good people gang. Hii good people gang ni wale supporters wa Zuchu wanaitwa hivyo. Then Zuchu bwana akaandika hapa kwamba nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenza wangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 mimi na mwenza wangu tumekuwa pamoja, safari yetu imeisha. Mambo hayo, safari yetu imeisha. Akaendelea Zuchu kusema kwamba safari yetu imeisha, namtakia Nasibu kila la heri.